Mchezaji anaweza akacheza vizuri mechi zote. Kuna wachezaji baadhi ya mechi wanashuka kidogo. Nafikiri kila mchezaji hawezi kucheza mechi zote vizuri. Mechi ya jana haikuwa kwa Mpanzu, lakini naamini mechi itakayofuata itakuwa kwa ajili yake Mpanzu na atafunga sana. Ile nipe nikupe anofanya Budo ndio nipe nikupe ya Mpanzu ile.
Bana, tunakwenda kwenye international break. Ligi kuu soka Tanzania bara itarejea mwezi Oktoba. Ni wazi ule msimamo mtaendelea kuenjoy. Ahmed anasema juu kuna baridi sana.
Sisi tutaongoza ligi mpaka mwisho, lakini ubingwa tutawagea kwa sababu wao wana shida nao sana. Sisi tutaongoza kama msimu uliopita vile. Mechi ya mwisho sisi tutawapa, watachukua ubingwa wao. Na msimu huu vile vile mpaka mwisho kabisa tutawapa nani ubingwa wao. Ndo wana shida na ubingwa huo. Sisi tunakwenda fainali ya mataifa ya klabu bingwa Afrika. Fainali ya kimataifa. Sisi ndo tunataka ile.
Unaiona Simba kimataifa msimu huu?
Hey!
Hii Simba hii.
Ha! Oya. Hii balaa. Kwanza Simba usajili tuliofanya msimu huu hatujafanya miaka mingi sana. Leo
Huu ndio usajili bora kwa kutokea.
miaka mingi hatujafanya usajili bora kama huu. Hii Simba inakwenda mbali. Hii Simba fainali, mimi nakwambia.
Bana acha utani ndugu yangu.
Serious nakwambia. Sasa unajua msimu huu katika makundi tunakutana na nani? Pyramid yupo. Moja kati ya magiant ambao watakuwepo kwenye kundi la Simba ni Pyramid. Pyramid hajawahi kufungwa na klabu yoyote Tanzania. Kuna wajinga fulani walikutana nao wakala mbili kule wakala mbili huku. Ushaona bwana, anakuja kufungwa mara ya kwanza na timu ya Tanzania na Simba. Sisi ndo tunawafunguaga hawa Waarabu wote hao unaowaona hawa.
Wanasema kama ameshindwa kwenda finali kina Luis Jose Miquissone, ya kina Clatous Chota Chama, ya kina Francis Kahata, iweje hii?
Kwani msimu uliopita Chama alikuwepo? Chama alikuwepo msimu uliopita?
Wanasema ile
Wakati tunafanyiwa figisu, mechi inahamishwa kwa Mkapa, inapelekwa Zanzibar, watu wanaogopa, Waarabu wanaona kabisa hii ngome ikienda kuchezwa kwa Mkapa hawa wanachukua. Fanya figisu. Na kimfano Zanzibar kungekuwa ni nchi nyingine ambayo haiko ndani ya Tanzania, au kungekuwa hakuna uwanja wa mpira, wangetupeleka Msumbiji. Ushaona bwana, wote ule ni woga. Hakuna Chama, hakuna Miquissone wala nani. Na watu wameogopa namna ile. Sasa hivi Miquissone karudi, unajua ndani ya Simba.
Miquissone yupo pale.
Hey, Morris Abraham. Hey, new Miquissone. Tena yule ni Miquissone plus 2. Angalia ile miauta anayopiga yule mtoto. Mtoto mwenye miaka 15 anapiga auta za kiutu uzima namna ile. Wewe umeona wapi? Miquissone alikuwa hafanyi vile vitu. Simba, viongozi wa Simba wana akili, wanajua kabisa hapa Miquissone tunamrudisha. Ndio yule sasa. Sura ukiangalia vizuri kama vile zinataka kuendana na vitendo vinaendana. Ana haha uwanja mzima. Alafu angalia outer pass. Ile yule ni Miquissone extra. Yeah.
Young Africans kwako binafsi kimataifa unawaona wapi?
Sio kazi yao ile. Mimi si walaumu Utopolo kutofanya chochote kwenye mashindano ya kimataifa, mimi si walaumu, sio kazi yao. Wao kazi yao ni nyumbani. Sisi tumewachia wao wadili na nyumbani, sisi tunadili na kimataifa. Wao wachukue hapa tena. Hii tunasema sijui ni mara 30 na ngapi amechukua kikombe cha ndani hapa.
Takriban mara 31 na 2.
Mimi nawaongezea hizo 70 iwe mara 100. Wachukue mara 100. Wachukue wanavyotaka.
Kwa hiyo unaona watu wakitoboa robo finali msimu huu kimataifa.
Ndugu yangu, hiyo sio kazi ya Utopolo. Hiyo sio kazi ya Utopolo. Kazi ya Utopolo ni hapa nyumbani kucheza na Mbeya City, au sio bwana, kucheza na Mtibwa Sugar. Hiyo ndo kazi yao. Hiyo ndo kazi yao. Sisi huko robo finali, kwanza Simba robo finali ni lazima. Na yani hiyo ilishaandikwa kwenye vitabu vya dini, ni lazima kama kufa. Kama kufa hata tuwe na timu mbovu kiasi gani. Hivi kuna Simba mbovu kama ile ya kina nani wale ya kina Tibanzonki za wale ile. Ile Simba ile. Golikipa Ali Salim golini anakwenda kucheza na Wydad lidude likubwa. Wale Waarabu wana matasbihi, wanafanya nyiradi muda wote kuomba kwamba ikiwezekana Simba wapoteze. Au sio bwana? Wachezaji wa Simba waumie uwanjani, wanaomba. Nje haina sabu. Wakati tunafanya vile nje kuna upukupuku tu. Golini Ali Salim anaipeleka Simba mpaka kwenye penati. Unafahamu masiala nini? Alafu leo hii Simba hii isiende fainali. Tumekwenda robo fainali kilazima. Tukenda kutolewa kwa figisu na Wydad kule. Ushanielewa? Manake yule jamaa aliyefunga lile goli alimkandamiza Onyango akapiga kichwa. Ile ni faulo. Sisi Wydad tuko tushamtoa.
Baada ya pale wakafukuza kocha wakamleta Sven pale, ndo akawavusha nusu fainali akapeleka fainali. Ushanielewa vizuri eh? Kocha wetu sisi ndo aliwavusha Wydad mpaka fainali. Sasa ndio ishindwe kwenda fainali Simba hii.
Bana mtazamaji wa Cawabe Media, bado tupo live miongoni mwa kijiwe kikubwa kabisa pa Tegeta kwa Kapelo. Mnyangindo na yeye ametema povu.
Mimi sio mla miogo. Mimi sio mtu wa polini. Mimi ni Simba damu. Mimi kwanza niwazungumzia wa jamaa. Unajua kimfano mimi ndio ningezaliwa ningekuwa kwenye lile kundi la wale watu wengi toa wawili.
Wenye akili wanasema.
Watu wengi toa wawili. Nisingetoa maoni kuhusu Utopolo. Yaani timu yangu ya Utopolo mimi nisingetoa maoni ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Tangu ilivyotoka kauli ya wala miogo, ile kauli ilimaliza kila kitu. Wewe watu viongozi wanakununulia supu ya bure. Unaona bwana, unaitwa toka nyumbani kwako wewe nauli yako tu mpaka pale Jangwani, unapewa supu, unapewa chapati, unapewa kinywaji. Kuna baadhi ya mechi unaitwa tu wewe na nauli yako tu, njoo uwanjani, ingia bure. Jezi zinagawiwa bure. Tumeona hata msimu huu jezi zao tumeona kabisa zinagawiwa bure. Ukiwa tu ni mwanasiasa unapenda chama fulani, basi unagewa jezi bure. Kwenye Simba Day yao waliosherehekea Simba Yanga Day yao, kuna watu walipewa hadi tiketi za bure. Sasa wewe unatoa maoni, unaanzia wapi kutoa maoni kwamba humtaki kocha, sijui unamtaka nani?
Nguvu hiyo unaitoa wapi?
Unaitoa wapi hiyo nguvu wewe mla miogo? Kwa sababu wewe ni mla miogo, na kinachokwenda kutokea sasa, Hersi Said anachokwenda kukifanya atawachagulia poli. Chukueni poli ili hapa la miogo, vamieni, tafuneni miogo yote. Mambo ya kuingilia kocha sijui kafanya nini, sijui kocha kafanya kitu gani, marufuku. Sisi mashabiki wa Simba ndo tunaothaminiwa na ndo ambao tunatakiwa tutoe maoni kwenye timu yetu. Muda wowote kinachotokea, sisi tuna uwezo wa kutoa maoni. Kwanza ndo mashabiki bora duniani. Tuna hiyo tuzo tumeing'ang'ania mpaka leo. Hakuna klabu ya mpira duniani iliyopewa mashabiki wake wamepewa tuzo, hakuna.
Kwenye mashindano makubwa.
Ni sisi, hata kama mashindano madogo kuna tuzo nyingine. Arsenal wanayo, Liverpool wanayo, Manchester wanayo, Real Madrid wanayo. Tunayo Simba tu. Ni mashabiki bora, popote tunapoongea lazima tusikilizwe. Na ndio tunaojua kuuchambua mpira vizuri. Si hatutengenezi mamluki. Mwenyewe unamuona huyo jamaa kavaa jezi ya Utopolo na anaipenda timu yake, anaiongelea timu yake. Lakini wao wanawavalishaga watu jezi sijui akina mchomo, sijui akina kitu gani, wanawavalisha jezi ili waiponde Simba.
Jamaa anasema kwamba wale juzi kwenye uwanja wa Sokoine walioanikiza kwamba wamtaki kocha ni mashabiki wa Simba.
Huo muda si hatuna. Sisi huo muda hatuna. Sasa kama sisi hatumtaki yule kocha, tunataka aje kwetu sisi yule.
Anasema nyinyi ndio mmeanikiza kwamba hamtaki Romain Folz.
Walichokifanya labda niamie katika upande wa viongozi wa Yanga. Walichokifanya viongozi wa Yanga ni kuiga. Kama kawaida yao, wao kazi yao ni kuiga vitu ambavyo Simba wanafanya. Sisi tulimchukua Kishingo Sven Vandenbroeck kutoka kusikojulikana, hakuna mtu alikuwa anamjua. Alikuwa ni kocha wa viwango vya chini, tukamleta pale kawa kocha wa viwango vya juu. Alafu hatulingi, hatuna maringo. Yule kocha anafundisha timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Ubelgiji. Watu wa Utopolo wala mihogo hivi vitu hawajui. Hawajui kwamba Simba tuna hicho kitu. Tukaja tukamchukua Fadlu Davids kutoka kusikojulikana. Sasa hivi vilabu vinamgombania. Rajabu Casablanca wamemchukua yule pale.
Baada ya kutoka Simba.
Baada ya kutoka Simba, sisi tumemng'alisha yule, dunia mzima imemuona. Na yule anaenda Ulaya kama Sven Vandenbroeck. Ushanielewa vizuri eh? Alafu tuna staili nyingine katika usajili. Tunachukua vijana wa Kitanzania ambao wapo katika ligi kubwa kubwa Afrika na Ulaya, tunawaleta. Tumeanza na Abdulrazak Hamza. Sasa hivi kuna Morris Abraham. Ana mwaka mzima hajacheza ndo anacheza vile. Mashabiki wa Simba baadhi yao hawajui. Morris Abraham tusimlaumu. Ni sawa sawa na alivyokuja Mpanzu, alikuwa na miezi 6 sijui 7 hajacheza. Morris Abraham ana mwaka mzima hajacheza. Unaona? Sisi kazi hawa wakaona waige, wamchukue kocha asiyejulikana, wamlete, wakahisi kwamba atafanya kama alivyofanya Sven Vandenbroeck au Fadlu Davids. Kwa bahati mbaya wamekwenda kumchukua mchekeshaji.
Romain Folz?
Yule ni muogo mchungu mweupe.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Hebu angalia sura yake na zile ndevu alizokuwa nazo. Yaani yule ni muogo mchungu mweupe.
Wameenda wamemtafuta muogo mchungu mweupe wamemleta pale.
Wanasema kuna timu kocha achekeshi lakini yenyewe inachekesha.
Yeah, timu inachekesha kweli
Ni kweli Young Africans inachekesha
sana. Yaani ukiangalia Utopolo, sijui ndio unasema Yanga Africa wewe mwenyewe unavyosema. Ukiangalia vizuri Utopolo, mchezaji ni golikipa peke yake ndio ambaye anaonyesha kiwango.
pale Yanga
Hakuna cha mzinzi, sijui huyu nani huyu nani huyu Zuzu sijui. Hakuna mchezaji yoyote anaonyesha kiwango. Ni golikipa tu peke yake. Wachezaji wanacheza kaleti, wewe mwenyewe unaona matukio, mtu anacheza kaleti, ila aliocheza yule Mpemba yule. Zile ni kaleti. Wachezaji wanacheza kaleti, boxing, Mandonga yuko mule ndani, Kiduku, Hasani Mwakinyo tunamuona. Shanaelewa vizuri eh? Maana yake ni nini? Kwamba timu nzima mchezaji ambaye anaucheza mpira vizuri katika Utopolo ni golikipa wao peke yake. Ni golikipa tu, lakini wachezaji wote wanachekesha. Hebu angalia kitu kilichotokea jana, tulivyoenjoy mpira.
football.
Tumeenjoy mpira na tuna hazina ya makocha, sio Matola tu. Sisi tuna makocha wengi. Boko huko anapiga jalamba, John Bocco Adebayo. Hicho kitu ndani ya Utopolo ukuti hivyo vitu kwa sababu gani? Hawafikirii mbele. Wao wanafikiria tu mwiko wao waliouweka nyuma basi. Hawafikirii mbele. Sisi tunatengeneza vitu, tumempika Matola. Matola sisi tumempika miaka mingi. Sasa hivi tunampika John Bocco na Kapombe anasomea ukocha sasa hivi. Siku yoyote balaa lolote litakapotokea, basi Kapombe anakaa au John Bocco anakaa pale. Wawa tayari ni kocha. Pascal Wawa. Kwa hiyo sisi tuna hazina hiyo. Yule Mgunda yupo pale. Mgunda naye anavizia aone kinaendelea nini.
Kumbe familia.
Familia.
Kwa hata jana tuliona ushindani kuhusu familia.
Ushindani ulikuwepo brother.
Si familia.
Ushindani ulikuwepo. Wewe mwenyewe umeona wale watoto wana Mungu wanapiga mpira bwana. Wale uweze kufananisha na timu iliyopanda daraja leo ambayo imelazimisha sare na imepata. Namungo yupo kwenye hii ligi muda mrefu. Alafu sasa Namungo kacheza makundi ya Confederation, timu kubwa chini ya Mgunda huyu huyu.
Ahmed anasema hii ndio Simba ambayo tunaijua. Ni kweli Simba imejipata?
Bado
Ile flow anasema
Simba kuflow bado. Katika vilabu ambavyo vinacheza mpira mkubwa ndani ya nchi hii, hakuna klabu ambayo imefikia mpira ambao Simba wameucheza. Falsafa yetu sisi ni mpira wa chini, mpira mzuri. Na bado hatujaucheza vizuri. Bado kuna timu hapa walikuwepo, yani refa anachezesha mechi za Simba, sijui wacheze na Utopolo, sijui wacheze na timu gani, sijui waje National Ahli. Refa anachezesha hiyo mechi huku anacheka. Vile ambavyo Simba wanavyo process game, wanavyo process ball, au sio bwana? Simba ndio timu ya football Tanzania. Hizi timu zingine ni umbea tu. Ushaona kwamba leo hii eti Yanga wanalilia mpira mzuri. Tangu lini Yanga ikacheza mpira mzuri? Utopolo ikacheza mpira mzuri tangu lini? Sisi tunawajua akina Nico Bambaga, sijui zinapigwa ndefu ndege, roketi. Ndio mpira wa Utopolo miaka yote. Leo hii mla miogo analilia mpira mzuri, mmeanza kuucheza lini?
wanataka mpira wao kocha Nabi, Gamondi.
Wale waliiga tu, vile ni vitu vya kuazima. Au sio bwana? Ukiazima nguo mwenyewe anaichukua. Umeazima mfumo wa kucheza mpira mzuri, wenyewe ni Simba katika nchi hii. Wewe Utopolo unalilia mpira mzuri tangu lini? Mpira mzuri. Sisi tunaijua Simba, Simba Yanga sijui Utopolo miaka mingi. Pasi ndefu tu, pasi za kubomoa majumba, makombola. Kuna mchezaji anaitwa Lunyamila, mbele goli kiki inapigwa paika, shatangulia mbele, anapigiwa ndefu, ana control, anafunga. Hapa katikati wachezaji hawagusi mipira. Hii mpira wa mawinga.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, dalili ya mvua ni mawingu. Hili ni anguko la Young Africans linaanza mapema.
Kwani hawa jamaa si wameshaanguka muda mrefu? Huu ni uheshimiwa tu, waheshimiwa ndo wanailinda, wanaibeba, lakini washaanguka muda mrefu mno. Hii misimu yote minne hii ni uheshimiwa tu. Timu ukisikia timu inaanguka, ukisikia timu inaanguka, iangalie inapokuja kucheza na wageni. Kala hapa na Omdurman goli 2-0. Au sio bwana? Omdurman amekuja hapa amepiga goli 2-0 kaondoka zake. Mechi ya marudiano kule waheshimiwa wakaombaomba, bwana msituzalilishe kama mmetupiga 2 kwetu, huko kwenu zinaweza zikafika 8, tukijumlisha itakuwa dazeni. Kwa hiyo tunaomba tunaomba tunaomba, wakapata moja kule. Na yote hayo ni kwa sababu ya nani? Bwana Ibenge. Ushanielewa vizuri eh? Lakini kiukweli hawa Utopolo wameshaanguka muda mrefu. Wenyewe wanajua.
Bila mheshimiwa fulani na mheshimiwa fulani na mheshimiwa fulani, timu hakuna. Tusitajane majina, wenyewe wanafahamu hilo.
Unataka kumaanisha kwamba viongozi hivi sasa wakubwa ndio wanaibeba Yanga mkononi?
Mkononi vipi? Mkononi singeporonyoka. Wameifunga na ngata kabisa mgongoni, yani kwamba isije ikateleza. Ile wanaita nini ile wabeba watoto wanajua wakina mama. Wamefunga wote tumepitia hayo maisha. Tumebebwa mgongoni na mama. Mbeleko, afu wanakimbia nayo. Bila hao waheshimiwa wenyewe wanafahamu. Huyo Hersi Said anajua, huyo sijui nani yule Mpemba yule makamu wake anafahamu. Wanajua kwamba bila hawa waheshimiwa mambo hayaendi. Na leo hii si unaona Tabora? Tabora si alimnyuka hapa goli za aibu hapa.
Goli tatu.
Imenunuliwa na yenyewe. Hawataki udhalilishwaji ule tena. Ile Mbeya City tunaona imewatia aibu ile. Mwakani inanunuliwa ile. EF imenunuliwa. Alafu kwetu sisi wameingiza mamluki ili kwa sababu gani? Kwa sababu kutununua hawawezi. Tukiwafunga goli 7, kutununua hawawezi, watadhalilika. Shanaelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanaona bora waingize mamluki kwetu, maandalizi yetu wayafumue, watupige. Sisi watatufunga sana.
Mashabiki wa
Mpaka siku watakayoamua wenyewe. Au sio bwana eh?
kichapo kwenu bado kipo pale pale.
Sisi tunakubali kichapo kipo, watufunge tu.
Mashabiki wa Simba wanasema huu ni mwaka wenu wa kujidai, mwaka wa kurudisha mataji Msimbazi. Ni kweli Simba bingwa ligi kuu soka Tanzania bara?
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara sisi hatuutaki, tushachukua mara nyingi. Kama kuna timu haijawahi kuchukua ichukue. Kama kuna timu inaona hilo ni jambo la maana sana, iendelee nalo. Sisi tunachokiangalia ni kombe ambalo hatujawahi kuchukua. Tumetoka kucheza fainali msimu uliopita, ndio timu pekee kucheza fainali Tanzania. Tumecheza ile pale ile, tunatafuta fainali nyingine ikiwezekana tuchukue kombe.
Kwa hiyo ubingwa nyinyi hamutaki kabisa.
Tushachukua mara nyingi. Hebu nikuulize,
Young Africans mara 4 mfululizo amechukua.
kuna watu, nisitumie maneno makali, kuna watu washarati wale washarati kwa upande wa kike na upande wa kiume. Ukimpelekea mwanamke, mwanamume ukimpelekea msharati, mwanamume msharati, ukimpelekea mwanamke ambaye kashalala naye, anamsogeza pembeni, anataka mpya.
Unamaanisha nini?
Na sisi tushachukua sana hichi kikombe, hatuna shida nacho, tunataka vikombe vipya. Vikombe ambavyo katika nchi havijawahi kuja. Tumeleta tuzo ya mchezaji bora, goli bora ambayo Tanzania haijawahi kuja, imekuja tuzo ya goli bora Pape Ousmane Sakho. Na haitakuja tena, lazima iletwe na mchezaji wa Simba. Na ndio tunataka kikombe ambacho Tanzania hakijawahi kufika kiletwe na Simba. Sisi hatufocus vitu vya kipuuzi. Sisi tunajadili vitu vikubwa. Umesikia malengo ya nani? Ya Crescentius Magori juzi katika press yake, sijui alihojiwa na redio gani. Au sio bwana? Ulisikia yale maneno? Yale maneno yamewajenga wana Simba ambao wana akili kama za wala miogo. Imewatengeneza. Yaani maneno yote ni mazuri, yote ni funzo kubwa, na yale maneno yataishi miaka mingi sana yale.
Bana, anayeongoza ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa kwa magoli ni Rushine De Reuck, beki kutokea Simba. Hii inakupa taswira gani kwamba Rushine De Reuck anawapa funzo mabeki wengine kwamba ukiachana na kazi ya ulinzi ya beki kuzuia, basi unapaswa hata kufunga?
Rushine De Reuck anatukumbusha mtu mmoja anaitwa Victor Costa. Yaani ana kopi ile ile yani. Ana kopi ya Victor Costa, height yake, umbo lake, sharpness yake, utaratibu wake, kwa sababu yule watu wanamuona ni mpole, lakini ni mpole katika masuala mengine. Akiwa uwanjani yule jamaa amechangamka. Si unaona eh? Angalia vitu alivyovifanya, vitu ambavyo anatakiwa afanye nani? Mukwala anafanya yeye, alafu anakuja huku anadhibiti. Mimi nakwambia hata mechi ya ngao ya jamii, mfano wasingekuwepo waheshimiwa kuwapa onyo wale marefali na malainzimeni, mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, kwa sababu yule ndo mchezaji bora anayekuja, Rushine De Reuck. Anatoka nani Ahoua, anaingia yeye. Na yule kama atakaa Simba miaka mitano, ni miaka yote mitano yule ndo atakuwa mchezaji bora wa ligi hii na ndo atakuwa mfungaji bora wa ligi hii. Sisi tunawaonyesha tu kwamba forward wanambana sana kama mfungaji bora Ahoua. Msimu huu wanambana Ahoua. Beki watambana vipi sasa huyu?
Unasema
Ikitokea kona goli, ikitokea free kick goli.
bana, Joshua Budo Mutale ni kama amezaliwa upya. Huyu ndio Budo wa Power Dynamos ambaye tulikuwa tunamjua.
Joshua I say bado hajaonyesha kiwango chake, kwa sababu kama unakumbuka jana mpaka dakika ya 79 kwenda 80 alikuwa yuko hoi.
Amechoka. Unaona bwana? Kwa hiyo kiwango chake bado kile kitu tulichokiona tutakuja kuona vizuri zaidi msimu huu. Msimu huu wana Simba hawatojilaumu kwa nini Budo kabaki. Unaona? Kwa nini Budo kabaki? Kwa sababu Simba viongozi wetu wamefanya akili kubwa sana kwamba tuwaache wachezaji wengine, lakini Budo bado hajaonyesha kwa sababu amesemwa sana. Au sio bwana? Huyo Komwe kamsema sana Budo. Komwe. Komwe mdomoni kwake kulikopona Budo tu, hakuna kitu kingine, hata ugali haupiti. Muda wote anamsema Budo tu. Sasa msimu huu anampiga za uso, anamziba mdomo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, huu ni msimu wa Budo kuonesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, kutoka Mzambia wa namna gani. Mimi naamini kabisa Komwe msimu huu atakuwa hana cha kusema kuhusu Budo. Hana cha kusema kuhusu Budo.